Assalamu alaikum. This is a Nash Point Online TV. My name is Nasra Nassor. Karibuni tena katika channel yetu ya YouTube online as a Nash Point Online. Na leo nimerudi tena kwenu kwa ajili ya kuwaonyesha baadhi ya vifaa ambavyo nimeweza kutumia kwa ajili ya muonekano huu wa leo, na hili ni darasa letu fupi ambalo tutajifunza kuona namna gani tunaweza kutumia vifaa mwanzo wa namna tunavyofanya makeup mpaka mwisho. Kwanza kabisa hii ni seti ya brush. Hizi ni brush aina ya ni HB Cosmetics. Ukiangalia hapa utaiona kidogo. Zenyewe ziko seti 15. Kwa kuweza kukuonyesha kabisa, hizi ni brush ziko seti 15. Unaweza kuzipata hapa. Wapo watu maalum ambao wanaziuza hizi brush. Ni original 100% kwa sababu mimi nimeweza kuzitumia kwa mara ya kwanza kabisa. Ni ziko very soft, kama vile ambavyo unaweza kuona ziko soft, hazitoki. So kwa leo nimeweza kutumia brush hizi HB Cosmetics, lakini kwa kuelezea namna gani nimeweza kutumia baadhi ya vifaa vingine ambavyo nimefanya makeup hii ya leo. Kwanza kabisa tukianza na kipande cha eyebrows, nataka uone kwa ukaribu. Nimeweza kutumia hizi aina mbili za wanja ambazo zenyewe ni black and brown. Nimeanza kuchora kwa kutengeneza shape kwa kutumia wanja mweusi, lakini pia nimeweza kuifill hii brows kwa kutumia wanja wa brown. Na baada ya kuchora nyusi zangu kwa kutumia hizi wanja mbili, nimeweza kutumia concealer. Ni concealer, where is my concealer? Yeah, nimetumia concealer aina ya MAC. Hii ndo nimetumia kwa ajili ya ku conceal. Haionekani vizuri, lakini najaribu kuizoom ili muweze kuona aina ya MAC. Na nimeweza pia kuchanganya hizi mbili ili niweze kupata rangi yangu, kwa sababu unapochora eyebrows haitakiwi iwe nyeupe sana na wala haitakiwi iwe ile ambayo inafanana na ngozi yako. So nimeweza kutumia hizi mbili, Gazi Company and MAC Company, kwa ajili ya kuweza kuchora eyebrows zangu. Baada ya hapo nimetumia after blending the concealer kwenye hiyo brows, nimeweza kutumia hii, ni kampuni ya yenyewe, box lake liko hivi, Revolution the Makeup eyeshadow palette, lakini kwa kutumia base nimetumia this one. Hii hapa nimetumia hii yenyewe inatambulika kama jina la Boo. Nimetumia kama vile base baada ya kublend the concealer wakati nachora eyebrow. Na baada ya kutumia base hii palette yenyewe, sorry, hii palette ni rangi ambazo nimeweza kuzitumia kwa ajili ya kupata muonekano mzima wa hili jicho. Kuna rangi hii Fiona, lakini pia nimetumia Introvert, hii hapa Introvert. Another colors inaitwa ni Chill Out ambayo ni hii hapa, nimetumia katikati ya jicho. Rangi nyingine hakuna, nimeweza kutumia Hizi rangi tatu kwa ajili ya jicho. And the last thing ni hii highlighter nimeifanya, inaitwa ni Skyly, this one nimetumia kwa ajili ya highlighter hapa chini ya brow zangu ama ni juu ya jicho. Nimeweza kutumia hizi sasa only four colors, no, five colors in this palette. Let me show you. Hii hapa ya kwanza, hii ni ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo nimetumia the five colors kwenye jicho moja kwa hii eyeshadow palette ya Revolution Jackie. Baada ya hapo nilivyomaliza kutengeneza jicho, nimeweza kutumia eyeliner ya Elizabeth Helen, na ni nzuri sana, nyepesi, inawahi kukauka, haisumbui kupaka, na hii ndio ambayo nimeweza kutumia kwa ajili ya kuchora eyeliner yangu. Na pia ukija kwenye upande wa lashes nimetumia hii ni 3D Dawn Mink Lashes, nimeweza kutumia kwa ajili ya hizi kope zangu. Bila kusahau gel ambayo nimeweza kutumia mimi ni bonding gel, ambayo hii gel inatumika kwa ajili ya kubond nywele, ila mimi pia napenda kuitumia kwa ajili ya kuwekea kope. Inashika haraka na ni rahisi kutoa na haichafui. Another thing ambayo nimeweza kutumia kwenye muonekano huu baada ya kuweka kope ni Naked 8. Naked 8 hii hapa mascara. Tajitahidi kuona tu hivyo hivyo. Naked 8 mascara hii nimetumia kwa ajili ya kuchana kope zangu, na nilivyomaliza nimeweza kutumia kitambara changu kama kawaida kwa ajili ya kufuta endapo nimeona kuna kitu chochote ambacho kimedondoka. Hii ni makeup eraser ambayo nimeweza kutumia kwa ajili ya kufuta the whole face. Another thing ambayo nimeweza kutumia baada ya kutengeneza jicho, this is a primer. Primer ambayo inatokana na kampuni ya Kiss Beauty. Nimetumia before sijafanya makeup, nimetumia primer hii, na baada ya hapo nimeacha ikauke kwa muda mfupi na kuanza kutumia foundation ya Diego Dalla Palma. Hii ni foundation ambayo kwangu mimi ni rahisi sana kutumia, ni nyepesi, nzuri, haina nini tuseme, haisumbui kublend, yani iko very sharp pindi unapokuwa una blend. Ni Diego Palma, hii inapatikana UK. This is from UK. Lakini pia baada ya hapo nimeapply foundation, nimeweza tena kutumia this gazi kwa ajili ya kufanya highlighter, na wakati pia nafanya contour, kuna kampuni nyingine hii ya Minister, ni makeup professional makeup. Yenyewe inaonekana hivi, kwa ndani iko hivi. Nimeweza kutumia hii, lakini katika wakati nafanya contour nimetumia hizi rangi mbili, moja, mbili, hizi mbili ndio nimeweza kutumia kufanya contour sehemu ya paji la uso, kutoka kwenye sikio kuja kwenye mashavu chini, pamoja na kuchonga pua yangu. Nimeweza kutumia hii Minister. Kwa kukumbusha tena highlight nimetumia hii. Lakini vile vile kuna another thing ambayo ni banana powder. Nimetumia banana powder kwa ajili ya kufanya baking face, bila kusahau the beauty blender. Wakati nafanya makeup yangu naweka ile, wakati naweka foundation hii nimeweza kutumia beauty blender kwa ajili ya kublend the whole face, na pia nimeweza kutumia the same beauty blender kwa ajili ya kufanya nini highlight Bali contour nimeweza kutumia ni contour ya Minister ambayo ni powder. Nimeweza kufanya kwa ajili ya kutumia brush. So this is banana powder. Nimeweza kubake uso wangu. After finishing to bake the face, nimetumia another palette. This is a Revolution Praline. As you can see the palette, hii hapa nimetumia yenyewe iko hivi, ina harufu ya chocolate. Ukiifungua ndani unapata rangi hizi, na kwa upande wangu nimeweza kutumia blushes, nimefanya highlight, lakini pia kuna bronzer, I mean bronze. Hizi zote nimeweza kutumia highlight, nimeweza kutumia sehemu hii ya juu. As you can see the bronzer ni hii inaonekana hapa, na blushes nimekuja kutumia sehemu ambazo nimefanya contour. Hii ndio palette ambayo nimetumia ni Revolution Praline. The next thing ambacho nimeweza kutumia after all this ni lip liner. Lip liner from Kiss Beauty. Nilichora ku shape lips zangu, lakini mwisho wa yote nikaja kutumia lipstick. Hii ni aina ya Sleek, yenyewe ni Matte Me Metallic, Matte Me Metallic ndivyo inavyoitwa, ni kampuni ya Sleek. Kitu kingine baada ya hapo nilichoweza kutumia ni wanja mweusi huwa hapa aina ya gazi, lakini baada ya kupaka wanja mweusi chini ya macho nimetumia ni eyeliner. Hii ni eye and lip liner ya rangi ya kijani, nimeweza kupitisha chini ya macho baada ya kupaka wanja mweusi. Bila kusahau, wakati nikifanya makeup kuna kitu kinaitwa illuminator. This is illuminator from Febo Company. Yes, Febo Company. Hii inapatikana kwenye Eternal Chami, ni eyeshadow ambayo yenyewe inakuwa iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo hii inakuwa iko hapa. Kuitumia kwenye kufanya makeup hii ambayo uso unakuwa una shine, lakini pia unakuwa unapata uso wenye kuteleza. The another thing ambayo nimeweza kutumia product nyingine after eyeliner, eyeliner hii nyeusi juu yake nimepitisha the line kama kistrip cha eyeliner glitter, yenyewe ina rangi ya purple. Hii ni kampuni ya Kiss Beauty. Nimepitisha kwa juu kidogo, yani kwa hivi huwezi kuona, labda kwa picha unaweza kuona. Nimetumia hii glitter ya ni Glitter Pop, yes, Kiss Beauty Glitter Pop. Nimetumia hii kwa ajili ya kupitisha huo mstari juu ya eyeliner. Baada ya kumaliza kabisa, the last thing ambayo nimeweza kutumia ni Makeup Fix Spray from Miss Clara. Hii hapa Miss Clara nimeweza kutumia kwa ajili ya kuspray the whole face kama hivi unavyoona. Nimeweza kutumia Miss Clara. Hii ni product from India. I don't think kama kuna kitu kingine nitakuwa nimesahau, but kwa leo darasa letu na nadhani itakuwa limeishia hapa, na asanteni sana kwa kunitazama. Hopeful mmeweza kujifunza kitu kutoka kwangu. Kwa kuwasisitiza kabisa, please don't forget to subscribe, drop your comment and like za kutosha kwenye kengele yetu pale juu. Msisahau kuminya kile kikengele ili uweze kujipatia video zetu za kila wiki kama sio kila siku. Na nashukuruni sana kwa kuniunga mkono, asanteni kwa kunitazama. Bila kusahau vifaa hivi vinapatikana kwa mtu anayehitaji. Unaweza kunifollow katika page yangu ya Instagram as Nasralicious Kaseja, lakini pia nitabadilisha jina very soon as a NashpointDesign, ndio jina ambalo rasmi nitakuwa nikilitumia. Msisahau tena kusubscribe kadri vile ambavyo mnaweza, na Comment za kutosha, like za kutosha, na ili usiweze kupitwa na video zangu za kila siku. Asanteni na karibuni sana.